Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Mjini FM. Huyu si mwingine bali ni Justin Kessy. Justin Kessy, habari yako?
Shwari kabisa Fatma, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu. Niambie.
Muda kidogo.
Ya vitu vimeingiliana ingiliana, mambo ni mengi, lakini pia vyema uhai, napumua kama hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja, safi kabisa.
Kubwa zaidi ni baada ya klabu ya Young Africans kumtambulisha rasmi mchezaji wao Allan Okello ambaye mara nyingi alikuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans, na ulikuwa ni mmoja wapo ulikuwa ambaye unasema kwamba atakuja katika mitaa ya Jangwani na hatimaye kweli katua jana majira saa 5 akatambulishwa. Ni nini Young Africans wameona kwa Allan Okello?
Umri mzuri wa mpira, taifa sahihi ambalo linaweza kuandaa nyota vizuri. Rekodi tunayo kwa mifano iliyo hai, Emmanuel Okwi, Khalid Aucho hapa nchini kwa mafanikio ya hali ya juu. Nataka kuongea sana kuhusu Waganda. Yuko Moshid ambaye alikuwa hakupata nafasi sana Simba, lakini ilikuwa ni rahisi kwake yeye kufanikiwa kuonesha kile ambacho kilikuwa kinafanikiwa. Kwangu mimi ni nafasi kubwa sana, nafasi kubwa sana kwa kile ambacho kimetokea kwa Yanga kumpata Okello.
Kubwa sana.
Kwanza nitoe sifa kwa uongozi wao. Pili, niseme ukweli, yule nyota ana uwezo. Nilianza na neno umri, nilianza na historia wa Uganda, taifa jinsi ambavyo linaandaa vijana, miguu ya mpira, miguu inafanania kabisa na Mrisho Ngassa, Edibily Jonas Lunyamila, Jose Luis Miquissone. Miguu ya mpira, miguu ikishakaa hivi hey.
Matege fulani hivi. Muogope.
Afu hao eneo la ushambuliaji, kasi ya ajabu sana, sprinter huku ana drive, anatembea na mpira, ana hesitate, anaenda kushoto, anaenda kulia, ana cut, anaweza kushuti nje ya box, orthodox winger. Cheza man to man, unaweza kalamba udongo. Ukicheza naye mbali, basi mbio lazima zitakut. Ni mchezaji mahiri kweli kweli. Yanga wamepata mchezaji ambaye atawasaidia kweli kweli. Walikuwa wanahitaji mchezaji wa aina gani? Walihitaji kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama inside 10, anaweza kutokea kushoto, I mean kulia, lakini anatumia mguu wa kushoto, orthodox, kama anavyocheza Aziz Ki. Ya kwangu mimi ni mtu sahihi, wakati sahihi, timu sahihi, mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa. Yeah.
Allan Okello alikuwa pia ikisemekana akihusishwa na klabu ya Simba, lakini Young Africans kama wamewaweza klabu ya Simba na kumpata Allan Okello. Ni kwa nini kwa siku za hivi karibuni imeonekana kama Young Africans wapo vizuri zaidi katika engo za sajili?
Kuhitajika Simba sina uhakika, ila nakumbuka nimewahi sema kwamba Okello hawezi kucheza Simba, atacheza Yanga.
Uliona nini?
Sinafahamu sababu nipo nao karibu. Mimi sina mahusiano ya urafiki karibu na uongozi wa Yanga. Nafahamu baadhi ya viongozi wa Simba, lakini ni mshikaji wa karibu sana wa Khalid Aucho. Allan Okello ni mdogo wake Khalid Aucho, sio kwa kuzaliwa. Khalid Aucho na heshima yake ya kipekee Uganda, wanamheshimu na udha wake timu ya taifa The Cranes. Lakini vile vile unapotaka kwenda pahala kufanya kazi, alafu kuna watu wametangulia eneo hilo, ni sio mbaya ukauliza kutaka kujua lifestyle au mtindo wa kimaisha eneo hilo ukoje. Kwa nilikuwa nishafahamu ni dili ambayo ya muda mrefu sana. Ilikuwa tu baadhi ya vitu vikae sawa waweze kutimilisha dili lao na waweze Allan Okello kutua Yanga. Nilisema hawezi kucheza Simba.
Na ulikuwa na uhakika?
Yaani hakuna mtu ambaye anaenda timu ambayo haishindi makombe. Allan Okello yupo kwenye prime yake, yupo kwenye sehemu ambayo anatakiwa aoneshe ana nini hapa Afrika kwanza, si ndio? Ndoto zake zilikuwa kwenda Ulaya, imeshindikana, lakini sio kufeli kwake yeye kucheza mpira Afrika. Sio kama nimeeleweka. Daraja la mataifa ya Ulaya yanayojulikana na madaraja ya kwetu Afrika yanayojulikana, si ndio? Kwangu mimi umeuliza swali kwa nini Yanga wanafanikiwa kupata wachezaji kiurahisi lakini wanashindikana kwenda klabu mfano ya Simba. Sio kwamba wanawapata kiurahisi, wana mtu sahihi katika eneo la kuweza kushawishi na klabu yao inashawishi mchezaji kuingia. Mabingwa mara 4 ndani hapa, si ndio? Timu iko kwenye progress, inaonekana kabisa inaelekea wapi. Rais wa mpira, Mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika, hasa mjumbe wa mashindano FIFA kwenye michuano ya wanaume, si ndio? Engineer Hersi Said anakuja na kuomba ukacheze kwenye klabu yako, klabu ambayo nahodha wako wa The Cranes amefanikiwa nayo miaka 4 mfululizo. Historia utakuwa ushaipata. Unaenda unapewa hela, umri wa mpira huko, ligi ya Tanzania namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi ina ushawishi, ligi inavutia. Wapo wamepita ma MVP 4 hapa ndani kutoka Ivory Coast. Wewe kutoka Uganda hapo utashindwa kweli? Hapo Bukoba hapo, hapo Kagera hapo Bukoba hapo, ushindwe kubali kuja kucheza hapa. Vigezo viko vingi. Yanga ina ushawishi, Yanga inavutia, Yanga ina fedha, Yanga inafanya vizuri, rais wake anafanya vyema, wachezaji mahiri, nyota wengi, huendi kutupata tabu sana, unaenda kutumika vizuri na wenzio, mchanganyiko mzuri, mchezaji mahiri yupo kwenye peak, lazima atakubali kwenda Yanga, of course, no doubt. Yanga ni timu bora barani Afrika Mashariki na Kati, sio Afrika nzima, kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Yanga ni timu bora.
Naomba ieleweke, kwenye bara la Afrika, ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, Yanga kwa sasa ni timu bora. Kwa mchezaji yote ambaye yuko kwenye ukanda huu ni rahisi sana kuvutiwa kwenda hapo. Ina mafanikio, uchumi wake umekaa sawa, ina kiongozi mahiri hodari ambaye anafanya vizuri, no doubt lazima utaenda tu.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Allan Okello pale Young Africans nafasi yake ni kama anacheza Pacome na pamoja pia nafasi yake anacheza kama Max pia Nzengeli. Ukiangalia ubora wa watu hawa wawili, ukimwangalia na Allan Okello, unaona dalili ya kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi, pengine kurudi tena kombe Tanzania.
Yaani mimi kama ni kocha wala sipati tabu kujibu haya maswali.
Wewe kama ni kocha.
Striker juu Dube, mstari wa watu watatu wa chini ya Dube anakuwa ni Maxi, Okello na Pacome. Kaba wewe sasa. Okello anacheza namba 10, Pacome anacheza namba 10, Max anacheza namba 10. Okello anacheza namba 7, Max anacheza namba 7, Pacome anacheza namba 7. Okello anacheza namba 11, Max anacheza 11, Pacome anacheza 11. Kwa hiyo watajua wajipangeje, nani 10, nani 7, nani 11. Tabu ipo pale pale. Aziz Ki amecheza pale pale. Pacome alikuwepo na Max hakuwepo, hakuwepo. Na Aziz, na Mzize kwa anacheza kwa chezi.
Haikuwepo.
Sasa yukoje Okello akose nafasi bwana?
Anacheza.
Shughuli tu, yani ile ni sawa na Abdalla kumuita Dula.
Abdallah?
Kumuita Dula au Omari kumuita Omi, Ramadhani kumuita Rama au Ramso. Chague wewe matatu. Wale wote ni viungo washambuliaji, wabunifu, wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kudrive mipira, wana kasi, wana uwezo, wako kwenye hali nzuri. Tena yeye ana advantage kwa umri kuliko wenzie. Wote watatu watacheza na wote wataisaidia Yanga.
Balaa jipya mjini.
Hiyo kauli yako usinitume, ila na uhakika tabu ipo pale pale.
Pale pale.
Ule mguu kukaa hivi, da Edibily Jonas Lunyamila, utakuja kunielewa siku moja.
Tumeona na huku naye kampongeza pale.
Narudia tena, yani Aucho kaambia karibu kwa mabingwa. Aucho kwani yuko Yanga akikwambia karibu kwa mabingwa. Na waambieni mambo haya.
Kesi kumekuwa na hizi kauli kwamba hawa wachezaji ambao wanatambulishwa kwa mbwembwe basi wanakuja kuna namna kama wana drop katika ligi. Tumeona kwa Balakonte.
Kama alivyo drop nani Aziz Ki?
Balakonte.
Amna. Amna. Balakonte kila siku nimesema hapa, haja drop, hakupewa nafasi. Mwalimu Folz hakumwamini. Balakonte amekosea lini? Tuanze mjadala rasmi sasa. Balakonte na Ecua nani kapewa nafasi? Ecua kapewa nafasi. Dumbia na Balakonte nani kapewa nafasi? Dumbia kapewa nafasi. Azizi Andambwile na Balakonte nani kapewa nafasi? Azizi kapewa nafasi. Balakonte hajachezeshwa. Sawa na ule dogo Casemiro kutoka Zanzibar. Hajatumika. Balakonte hajafeli.
Ila hajapata muda.
Balakonte hajatumika. Folz ndio hakutaka kumtumia. Folz amemtumia Azizi Andambwile, baadaye alivyokuja mwalimu huyu, yes. Poa poa. Baadaye alivyokuja mwalimu huyu amemtumia nani? Duke Abuya. Si ndio? Sasa Balakonte kafeli wapi? Hajafeli.
Hajapata muda.